Jana Chama ametrendi kwelikweli, alishika stori za michezo katika upande wa soka kwa undani zaidi, lakini Simba wao wamebainisha kwamba ana mkataba wa mwaka mmoja na wapo tayari na kupokea ofa ya klabu yoyote, lakini kwa hivi sasa hakuna ofa yoyote ambayo imetua katika meza ya wekundu wa Msimbazi. Unadhani kwa nini hili jambo limeibuka, Hans Raphael, ikiwa timu ipo Uturuki kule?
Kwa sababu Chama amebaki nchini.
Kwa sababu Chama amebaki nchini.
Amebaki nchini na maswali lazima yawe mengi.
Yeah.
Na ukiona jambo linazungumzika kuna mawili, lipo au halipo.
Yeah.
Lakini kwangu mimi ninachojua hakuna business nzuri sana kwa timu ya mpira kama kumbakisha mchezaji muhimu. Tunazungumza tarehe 20 mwezi wa 10, mashindano ya CAF Super League yanaanza. Ukitazama washindani wa Simba wale wengine 7 wote ni majiant.
Yeah.
Nazungumza Al Ahly Cairo, Wydad Casablanca, Petro de Luanda, Belouizdad, Mamelodi Sundowns. Sio kama tunaelewana.
Unaeleweka?
Hao wote ni majiant. Ndio ambao Simba anatakiwa kwenda kushindana nao. Huwezi kuvuna point kama unawaachia wachezaji wako muhimu. Kwa moja kati ya business bora sana ambayo Simba watakuwa wameifanya this season ni kumbakisha Chama na wachezaji wao wengine muhimu. Kwa sababu Chama ni roho ya timu. Yuko na huo uwezo wa kuichukua game nzima na kuwaumiza wapinzani. Akili yake kila mtu anajua.
Yeah, yeah.
Tunamzungumza mchezaji ambaye amekuwa top assist misimu kadhaa pale Simba. Ana assist na anafunga. Kwa hiyo business bora sana kwa Simba itakuwa kumbakisha Chama wakati huo wanaendelea kusajili wachezaji wengine. Kwa hiyo nadhani wanatakiwa kufanya hicho. Wanatakiwa kufanya hicho.
Yeah.
Na kama anatokea timu kweli inakuja kumnunua, basi inatakiwa kutoa mpunga mrefu ambao utawafanya wao kuweza kutafuta replacement. Lakini kwa muda ambao umebaki tunazungumza nadhani zimebaki kama siku 17 hivi kabla dirisha kufungwa.
Yeah.
Ni siku chache sana kuweza kutafuta replacement ya maana. Kwa hiyo business bora sana kwa wana Simba itakuwa kumbakisha Mwamba wa Lusaka Chota Chama.
Nasri, nataka uzungumzie kwenye mkataba huu wa mwaka mmoja.
Naam.
Naamini kwamba Simba wana lengo la kumuongezea mkataba, lakini kuna mawili hapo. Mchezaji inawezekana akakubali ama kuto kukubali. Lakini hebu tuliangalie hili kipi kinapaswa kuwa sahihi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi juu ya Chama katika swala la mkataba?
Swala sahihi ni kumuongezea mkataba ili baadaye isije ikafikia mahala wakampoteza mchezaji mzuri bila ya kunufaika chochote kile.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni hasara kwa klabu yoyote ambayo inamiliki mchezaji mzuri alafu baadaye akaondoka bure kabisa, wakati kulikuwa kuna uwezekano wa kuvuna pesa kwa kumuuza huyo mchezaji. Sasa kuna mawili hapo, mchezaji ili umuongezee mkataba na yeye mwenyewe akubali kuusaini huo mkataba mpya, maanake lazima kuwe kuna maelewano mazuri katika hizo pande mbili, kwa mchezaji na kwa klabu yenyewe.
Yeah.
Lakini kama hakuna maelewano mazuri, mkataba hauwezi kusainika hapo. Sasa kama kuna ofa labda zinakuja na mchezaji hizo ofa zimemvutia, alafu klabu ikawa inakataa kumruhusu mchezaji kuondoka, hakuna namna ambavyo mchezaji anaweza akajiingiza tena kitanzini kusaini mkataba mpya. Najua hata madirisha anayofuata kama na mkataba na hii club haiwezi kuniruhusu. Lakini jambo zuri hapo, Ahmed Ally amezungumza kwamba Simba ipo tayari kumuuza mchezaji wake yoyote, na kwa klabu ya Simba huwezi kusema kwamba hiyo kauli ni ya Ahmed tu.
Yeah, yeah.
Simba kwa misimu tofauti tofauti wameshatuonyesha kwamba wao kumuuza mchezaji kwao sio ishu sana. Waliwauza kwa pamoja Chama na Miquissone, wakati Chama na Miquissone walikuwa ni roho ya timu. Kila mtu anafahamu umuhimu wa Chama kwenye kile kikosi, kila mtu anafahamu umuhimu wa Miquissone kipindi kile. Wao walikuwa na tafsiri nzima ya Simba namna gani ambavyo inapata magoli, lakini Simba wakawa tayari kuwaruhusu hao wachezaji.
Yeah.
Kwa hiyo kitu ambacho mimi naamini hata hivi sasa kama kuna ofa ambazo zinakuja, inawezekana Simba wakazikubali, japokuwa hakuna club ambayo inapenda kupoteza wachezaji wake bora. Maanake kama unampoteza mchezaji wako ambaye ni wa kikosi cha kwanza moja kwa moja, Ni lazima akiondoka yeye utalazimika kutafuta mbadala wake. Na kwenye kutafuta hao wabadala, saa nyingine huwa tunasema hapa mara zote kwamba hizi sajili mpya ni gambling. Saa nyingine unaweza kumsajili mchezaji kwenye club fulani alikuwa mzuri, lakini ukamleta kwako asikupe ule ubora ambao alikuwa anakupa kwenye club nyingine. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho hakuna club ambayo inapenda kupitia. Watu wanajua kwamba tukibaki huru na Chama kwa misimu tofauti tofauti ambayo amekuwa Simba alitunufaisha sisi. Kwa hiyo tukimruhusu huyu alafu tukijaribu kumleta mwingine, inawezekana huyo mwingine akaja akatunufaisha ama akaja akashindwa kuvivaa viatu vya mtu ambaye ameondoka. Kwa hiyo hiyo ni gambling.
Sports Arena.